Thank you. Your Excellency, the Deputy President, my colleagues in leadership, na wanafunzi na wazazi wa Kurgung, Chamgei. Bwana asifiwe. Your Excellency, oh, there's a way to say it, eh? Asante sana. Your Excellency, tumekuomba ruhusa kwa sababu mimi na ndugu yangu Ichung'wa tunaenda pia kufanya kazi ya barabara huko Kikuyu, Kiambu County. Mimi nimefurahi sana kukuja hapa. Ninyi watu wa Kurgung, watu wa Mosop, watu wa shule hii, nawaambia pongezi kwa hiyo project kubwa na pongezi pia former governor yetu kwa kuanzisha hiyo kazi. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko ya ndugu yangu Faruk, lakini pia nataka kusisitiza kwamba ninafanya kazi pamoja na mheshimiwa wenu Kirwa kwa karibu sana, pia na gavana wenu rafiki yangu Sang na women rep yenu Cynthia, tunafanya kazi pamoja kama timu moja. Your Excellency, kwa sababu nimefika hapa, hata kama leo ni function ya ndugu yangu Machogu, ni mambo ya masomo, wacha niambie hawa mambo kidogo tu ya barabara. Barabara ya watu wa Nandi County, Your Excellency, ilichelewa kwa miaka mingi. Mimi nilikuja hapa na President Uhuru Kenyatta, tukakuja kulaunch barabara hii ya Kipkaren Selia, lakini imechukua karibu miaka 10 na hiyo barabara haijamalizwa. I want to thank you, Your Excellency Deputy President, kwa sababu barabara yetu sasa ya kutoka Kipkaren hapo ikuje hapo Selia na hii ya hapa yote ya Kapkatembu, hii yote ya Mosop amache achomwok umetusaidia Your Excellency, wewe na rais, na mmetupanga vile ilivyo. Mimi nimekaa chini na ministry yangu, hawa watu wa Mosop tumefanyia hawa affirmative action na barabara yao sasa imepata pesa ambayo haijawahi kupatikana kwa dunia hii ya hii dunia hii. Mamache amwa ale siling ata, ngamwa Kiswahili sikokas alak chemi kamasta age kolecho kiib Nandi chepkondok chetechu sikolya. Lakini barabara nikimi yu ko ki kilomita 35, lakini kakitas alak 35 koek barabaret tugul chebo koroni 63 kilometers chekiteche en this place. Actually, we are going to build in total in this area, Your Excellency, 75 kilometers. En kamasin bo Tinderet, barabara ya kutoka Maraba mpaka ikuje mpaka Timboroa, pia tunajenga 63 kilometers. Hiyo barabara zote za hapa tunafika karibu 130 kilometers kusaidia hao watu wenye waliwachwa nyuma. Barabara ya Imaki Nandi Hills yenye ilikuwa imekwama inaendelea, na hata wiki ijayo tunaongezea contractor some money ndio barabara isonge mbele. Barabara hapa ya Mosoriot Center tumesaidia hawa, tumewawekea ikue Mosoriot ikue town. Barabara ya Nandi Town ile ya Kapsabet tumepatia mpaka Kamobo bypass hapo, tumetafutia hawa pesa kidogo. Na hata ile ya kwenda shrine hapo kwa kanisa hapa kurene Kabiyet, nimeweka kilomita 1 tuende huko tuombe wote ndio watu waokoke kwa hii dunia hii. Kwa hiyo yote hiyo sio sifa, sio kwa Murkomen. Sifa ni kwa serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi ni mfanyakazi, mimi mtu mfanyakazi, nafanya kazi ya mkono, but we are going to make sure that these roads are successful. Kuna ingine Faruk hapa ameniambia inateremka iende Chepsaita hapa, basi kwa sababu ya ameongea na ni mtu anafanya kazi mzuri, wacha nitaangalia niongeze kitu kidogo. Ingele amomi ka Nandi yu ii, kamwoini bichu eng tai yun alechi, ingele ami area yu a waziri nebo Kenya. Chikochop cho kindei Kenya, mang'etu kidogo chebo jioni choteshini kidogo kidogo. Ndanyone amu kamwoini viongozi alak, ndaitu Nandi yu ii, sinyekewaken asa yote, lazima anyo yu. Mawendi kamasta age akalechi kamasta nini age. Kachamak zaidi ateshinowo kidogo kidogo, kolya sikobiroti alak kalel en koroni. Amache keyai kasi, keyai pole pole. Mi chekikoito mchana mchana, cho alak chekole ino president teshi yun teshi yo, anyo ateshi jioni kou chekomwoe Faruk eng yu, atoretok en 1 2 3, angen ale ami Nandi, ami gaa. Ami gaa anan mami gaa? Ang Faruk ini, bo Uasin Gishu anan bo Nandi? Kalya sikechome Faruk zaidi eng Mosop kosir ole kunu kamasin? Yeah? Huyu Faruk, Your Excellency, nataka niseme ni kielelezo kwa kila mmoja mwenye ako na nafasi ya kufanya kazi kwa ofisi ya serikali. Huyu Faruk ni mtu anapenda kazi yake, ni mtu amejitolea. Hata ukiuliza exactly job description ya Faruk ni nini kwa hii maneno, Hakuna mtu anaweza sema inakaa namna gani, lakini kila mtu anataka kazi yake. Hata mawaziri wanasema nikimaliza hii ya waziri mimi nataka nipewe hii ya Farouk. Kwa sababu Biblia inasema every person mwenye anafanya kazi yake kwa kupenda, anaweka nguvu, anatumia talanta yake, Mungu atamsaidia akae na wafalme. Ndio mnaona huyu Farouk anakaa na wafalme. This is a good man, na ndio ametusanya sisi wote tukuja hapa, na tutatoa pesa leo. Mnataka pesa ama mnataka Kiingereza? Unajua mimi nimekuja hii Nandi mara mingi. Kuna watu wanaongea maneno mingi, wanapigiwa makofi mingi, lakini baadaye wakati ya harambee yake inatupwa kwa hapo mfuko, hata haitangazwi ni shilingi ngapi. Tunataka mtu akikuja hapa aongee maneno mingi alipe hiyo maneno. Namna gani? Basi mimi nataka kulipa maneno yangu kwa sababu naenda Kikuyu saa hizi. Eh? Si namna hiyo? Wewe lete.
Patie zawadi.